Eleza taarifa ya kule maeneo ya Kericho ambapo fikiria kuamka alfajiri katika baridi kali za Kericho, manyunyu madogo yakikupapasa uso ukielekea shambani kwa makini kukata kila jani la mchai. Lakini jasho na bidii hiyo vinapolipwa kwa bonasi duni kutoka KTDA, matumaini yanayeyuka kama ukungu wa asubuhi. Sasa ni kilio cha wakulima wa majani chai wa kaunti hii wakisema kwamba malipo hayo yalingani na kazi yao ngumu, na kuonya kuwa iwapo bei haitaboreshwa wako tayari kung'oa michai shambani na kugeukia mazao mengine yenye tija.
Wakulima wa majani chai waliochoshwa na malipo duni wanajiuliza kama bado kuna maana ya kulinda kila mche wa chai au kama ni wakati wa kung'oa na kugeuka mazao mengine yenye faida.
Bei ya chai haijaongezeka. Ile chai ambayo inachunwa imepungua, bei haijaongezeka. Sasa mimi nataka kuuliza, kama quality imeenda juu, kwa nini bei ya chai haijaenda juu?
Na tunasikia dola iko juu. Kama hii majani chai kilo moja ingekuwa inauzwa hata $1, shilingi 124, hatungekuwa na shida. Kwa hivyo mimi nasema kwamba lazima tutakaa chini tuangalie, tung'oe tusing'oe.
Kuchuna chai tunaamka asubuhi sana saa 12 na baridi ambayo inatuumiza. Watu wengi wamekuwa wagonjwa juu ya baridi mingi ya kuchuna chai, alafu bei inayotolewa haitawasaidia huyu mkulima kujikinga ama kujitibu juu ya hiyo baridi.
Lawama kuu zimeelekezwa kwa wakurugenzi wa mashamba na usimamizi wa majani chai nchini. Wakulima wanasema maamuzi ya juujuu bila mashauriano na ukosefu wa uwazi katika uuzaji wa chai ndio chanzo cha kudorora kwa mapato.
Lazima tupate bonus. Mwaka jana tulikuwa shilingi 22. Wakati huu imerudi chini. Badala ya kwenda juu tunarudi chini. Je, shida iko wapi? Ni masikitiko makubwa sana kwamba tumenyanyaswa na majani chai.
Directors wafike kwa buying centers watueleze ni nini kinaendelea kwa auction ya chai na ile trends yenye iko kwa sekta ya majani chai. Wakulima hawana habari mpaka siku ile wanatangaza bonus, ndio wanastuka sana ile bei ambayo directors wanawapatia.
Kilio chao sasa ni wito wa haki. Wanataka uwajibikaji na bei ya heshima kwa jasho lao, wakionya kuwa mapato duni yanavunja moyo na kuua motisha katika sekta inayopepa uchumi wa kaunti.
Na viongozi wote pamoja na madirekta hawajaeleza sisi shida iko wapi. Tung'oe majani chai ama tufanyaje? Naomba kiongozi wetu wa rais Jamhuri ya Kenya William Ruto atushughulikie. Wamama wamechoka. Sisi tuko na watoto. Shilingi 17 kweli itasomesha mtoto? Naomba serikali atufanyie jambo. Vile vile nataka niulize wakulima, hivi karibuni tunataka mkutano, tuandaliwe mkutano ndio tuende tutoe maoni yetu pale katika factory.
Kiplagat Collins, runinga ya TV47, Kericho.